Ni tamanio la kila mmoja kuwa na maisha bora, bali si bora maisha. Lakini mambo si hivyo kwa mzee Dominic wa kijiji cha Obekai B, eneo bunge la Teso South katika kaunti ya Busia. Dominic mwenye watoto wanne amekuwa na wakati mgumu kulisha, kuvisha, kusomesha na hata kikubwa zaidi kuipa familia yake makao mazuri.
So mimi kwa majina naitwa Dominic Olaktar. Ya kwanza mimi nashukuru Caroline kunijengea nyumba kwa sababu nilikuwa nimeshindwa. Nilikuwa na watoto wanne. Mvua ilikuwa inatunyeshea. Saa zingine tunasimama juu nini mvua ikinyesha usiku. Hata nilikuwa nimepanga sijui nitoroke niwache bibi na watoto ama namna gani. Lakini nikashukuru Caroline ametokelezea. So mimi nashukuru Mungu, Mungu azidi kumbariki. Hata mimi nitakuwa namuimba tu Caroline. Abarikiwe na kizazi yake. So mimi namshukuru Caroline, hakika penye amenitoa, siwezi sema chochote. Chenye naweza sema tu, kwa sababu ingekuwa hata kumlipa sijui ningemlipa nini. Lakini chenye nasema tu Mungu azidi kumlinda na Mungu ambariki.
Kwa miaka mingi ameishi katika nyumba hii ya nyasi ambayo inavuja wakati wa mvua. Wao hulazimika kusimama sehemu moja hadi mvua iishe, hata kama ni usiku.
Mvua ikinyesha kwanza kutoa malazi kusimamisha na watoto kusimama mpaka mvua imalize iishe, ndio tuanze nini tulale tena mvua ikiisha.
Na taa hapa mwangaza tunaona ni shida, labda mlikuwa mnafanya namna gani?
Tulikuwa na Sun King nini hii ya One Acre Fund hii ndio ilikuwa inatusaidia na mwangaza.
Hasa wewe shughuli yako ya kila siku ni gani?
Shughuli tu ya kila siku nikipata mjengo naenda natwanga ama kulimia mtu hii makatala, tunasema makatala, na survive na watoto na hii masomo ya CBC.
Kwa hivyo hali ya masomo, chakula na hata makazi na maliza kile kidogo unapata.
Enyewe ni changamoto, ni changamoto pakubwa, especially nini masomo, sababu kama huna vile huna mapato, huna kazi, inakuwa shida. Unapata saa zingine watoto wanafukuzwa nyumbani mpaka wewe mwenyewe unaibika, unasema sasa nifanye namna gani? Lakini
Unasema ulikuwa unatarajia kuchukua hatua gani?
Nilikuwa natarajia bwana at least nitoroke niache bibi hapo na watoto, kwa sababu niliona nilifika kwa linto, lakini nikashukuru Mungu Caroline akatokelezea.
Kwa hivyo unataraji kuhamia kwa nyumba mpya na baada ya pale maisha unaona itabadilika?
At least naona huko kuna mwangaza, Mungu amezidi, amefungua njia.
Asante. Kwa hivyo unaambia aje Caroline?
Mimi naambia Caroline penye ako, hakika Mungu amlinde na mtetee, na ikifika hiyo wakati wa kura, wacha tuone vile itakuwa.
Asante.
Karibu.
Baada ya madhila yake kuangaziwa kwenye mtandao wa Facebook, Caroline Mshindi, mojawapo wa viongozi katika kaunti hiyo ya Busia, alijitokeza kumsaidia ili kujenga nyumba.
Naitwa Caroline Mshindi. Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na pia natarajia kuwa kiongozi wa wakilishi wa mama kaunti ya Busia ifikapo mwaka wa 2027. Kwa sababu siku zote watu wamenifikia wanahitaji msaada, but sina hizo fedha za kusaidia kila mtu. Fedha zangu ni kidogo sana. So nikaona itakuwa vizuri nikiania hiyo kiti ili niweze kusaidia wale ambao wanaishi maisha ya duni na wale wasiojiweza. Okay, nilikuwa kwenye mtandao wa kijamii Facebook. So nikakutana na nyumba moja ambayo iliweza kuguza sana moyo wangu. So nikiwa naitazama nikapata, hata sikuwa najua inatoka Busia by the way, iliniguza tu. So nikawa na haraka kutafuta nani amepost. Nikatafuta wale wanaishi hapo, kila mtu anasema sijui. So ikafika nikapigia jamaa mmoja ambaye anaishi hizo sehemu, akaniambia ya hiyo nyumba naijua na ni wao waliipost. So akaweza kunipa direction na nikachukua hatua, nikasema Lazima hao watoto na huyo mama waishi at least kwa nyumba ambayo hawatanyeshewa, kwa sababu ilikuwa ni nyumba ambayo ina mwangaza, unaona, na watoto wako ndani, wakati wowote ukiwa na upepo inaweza anguka. So iliniguza sana, kwa sababu kuna kipindi ambacho mwenyewe mimi Mshindi nilipita kwa mazingira kama hayo. So huwa naguzwa sana nikisikia mtu kwenye hali kama hiyo. Changamoto ni kubwa kwangu ni fedha, kwa sababu sina mfadhili yoyote, natumia pesa yangu ile kidogo ambayo napata. Na so nikikutana na kitu kama hiyo napata, unatamani kusaidia lakini hauna uwezo wa kusaidia kila mtu. So najikuta nasaidia tu moja moja kwa sababu sina wafadhili. Naweza ambia wakazi wa Busia ya kwamba tuwe waaminifu, cha kwanza, cha pili tumuogope Mungu. Na naweza sema pia ukiona mwenzako ana hali ambayo tashwishi kidogo ni ile ya kusukumana na maisha, tafadhali ukiwa kwa uwezo msaidie, kwa sababu maisha tunayoishi saa hizi inahitaji msaada. Unajua watu wamejawa na stress. Kuna mtu anaweza kuwa anapitia changamoto fulani lakini hawezi sema, lakini ukiwa mahali utamuona useme huyu kweli ana shida, na mwingine anaogopa kukueleza shida. Unajua ndugu yangu, kwenye maisha kuna aibu tatu. Aibu ya kwanza ni kuomba, aibu ya pili ni kunyimwa, aibu ya tatu ni kutangaza umeomba. Unaona? So kuna mtu unaweza kuwa na yeye anaogopa kusema, but ni vizuri tuwe wepesi wa kusaidia ukiwa na uwezo. Mungu akikubariki, hata kama ni mavazi, ni viatu, chakula, saidiana yule ambaye hana. Mimi kwanza nahisi kunyenyekea sana. Tena nashukuru Mungu kwa sababu amani ya moyo wangu ni kuona ya kwamba nimefanya kitu ambacho kinafurahisha mtu. Na najua ikifurahisha watu pia Mungu amefurahi, kwa sababu ni kitu ambayo nimefanya kutoka kwa moyo wangu. Na siku zote mimi huwa nataka wale watu ambaye nimeona wakiwa kwenye shida wakiwa na furaha. Mimi ningependa kusema tu hivi, yule yeyote venye nimesema tu mwanzo, haijalishi hata kama ni Busia peke yake, popote ulipo, ukiona mtu ana mazingira magumu, tafadhali tusaidiane, kwa sababu hii dunia ni duara, huwezi jua kesho imebeba nini. So tusaidiane, tuhakikishe ya kwamba tunaishi vizuri na wote tunaheshimiana. Heshimu kila mtu, huwezi jua kesho imebeba maono gani. Heshima ni muhimu. Na ukiona mtoto wa mtu yuko pale haendi shule, tafadhali, na uko kwenye uwezo, saidia. Ukiona mtu anaangukiwa na nyumba, saidia. Mimi sikuitwa na mtu, hapana. Hakuna mwenye alinipigia simu akaniambia Mshindi, nyumba inaanguka, kuja ujenge, hapana. Niliiona kwenye Facebook na ikaniguza moyo wangu. Na it's not only in Busia, hata kama ingekuwa Mombasa, ingekuwa Nakuru, ningejenga kwa sababu ilikuwa imeniguza. Yeah, mimi nitaendelea kusaidia. Unajua kusaidia ni moyo. Unaweza saidia hata ukiwa nje ya uongozi, na yule ambaye hana moyo wa kusaidia hata akiwa kwa uongozi hatasaidia bado. So mimi nasema ya kwamba mimi nitaendelea kusaidia, nikipewa nitaendelea kusaidia, hata kama sitapata bado nitaendelea kusaidia, kwa sababu nina huo moyo na ni wito pia. Nasikia vizuri tu nikisaidia mtu akiwa na amani. Asante sana.
Huzuni aliyokuwa nayo Dominic kwa sasa ni furaha, kwani sasa ana nyumba nzuri na mahala pazuri pa kulala pamoja na familia yake.
Mimi kwa majina naitwa Betty Makeba Dominic. So mimi nimeshukuru sana, niko na furaha kwa Mama Caroline Juma kwa usaidizi ambao umewezewa kutusaidia, na kushukuru sana, ubarikiwe hata kizazi kyako. Ni hayo tu, ubarikiwe sana Mama Caroline Juma.
Na labda tu nikuulize, katika hiyo mazingira mmekuwa ndani hiyo nyumba, mmekaa hapo ndani pamoja na watoto?
Nika hapo ndani na watoto wanne.
Watoto wanne kwa hiyo kanyumba kadogo? Okay, hiyo ni mzuri. Kwa hivyo unaweza ambia nini wanakijiji, majirani zako, marafiki kuhusu Mama Caroline?
Kuhusu Mama Caroline, mimi naambia wamemba wenzangu, marafiki, kwa majirani, tukuje pamoja, tuungane kwa hii kikundi. Mama Caroline ataweza kutusaidia. Penye nimefikia hapa, nimeona Mungu amefungua njia.
Kwa jina naitwa Celestine Opili, Gavana Neema Cluster. Nafanya kazi na watu wa Emuria FM. Ninashukuru sana kwa Mama Caroline Kwa hii muungano wake ya kujengea watu nyumba. Hakika hapo Obekai memba wetu alikuwa anateseka sana, alikuwa hana nyumba, hana mbele wala nyuma. Nashukuru sana. Tunakuombea mama, popote ulipo, Mungu akulinde, Mungu afungue milango na madirisha akubariki sana. Changamoto yenye alikuwa anapitia pa kulala na nyumba, ako na watoto wanne wakubwa, lakini alikuwa na hao watoto wote wanakunjana kwa mahali walikuwa wanalala. Lakini nyumba yake yenyewe wakati wa mvua alikuwa tu anasimama, hata wamefunika na tandarua na hema. Tunamshukuru sana, tunamshukuru. Sijui naweza piga vigelegele ama namna gani, ajue hakika hao watu wana furaha. Yaani tunashukuru na tunamuombea na tuko na furaha. Tupige vigelegele. Hakika kwa vikundi zangu zote mama, na kuhakikishia kwa 19 itakuimba tu wewe Mama Caroline.
Mimi kwa majina naitwa Beatrice Knight, mkazi Obekai, na mimi nashukuru huyu Mama Caroline kutujengea nyumba. Huyu mama alikuwa anateseka sana, kama mimi jirani ninashukuru sana. Kura ya Obekai karibu yote unapata mama, usikuwe na wasiwasi, kaa na hiyo moyo. Tunakushukuru sana sana na tumefurahi sana kama mimi jirani, na ninashukuru hata wanachama wenye wakaapa ambapo wamekuja kuboma hii nyumba leo na kumaliza, huyu mama afurahi. Niko na furaha sana, hata mpige vigelegele. Tumefurahi sana kwa huyo mama. Tukilala tutaimba, tukienda mtoni ni yeye tu. Caroline tu, kila mama atasema tu Caroline. Tena atuletee ma t-shirt yenye inaandika jina yake, hakuna mwingine. Tunaomba tu hakuna mwingine kama yeye. Tumetambua yeye sana, tutawacha hata siku moja. Mungu ambariki sana.
Wamama wa Obekai, hamjambo?
Hamjambo.
Ndugu yetu anaitwa nani? Dominic. Wow, Dominic, unajua mimi pia naitwa Dominic. Sasa kumbe Mungu anaunganishanga watu wanafanana, si ndio?
Yeah.
Sasa mahali natembeanga Dominic pia atatembea.
Amen.
Nataka kuchukua nafasi hii kuwashukuru wamama. Nyinyi ndo nimewaona hapa kwa wingi. Ile ushirikiano ambao mmetuonyesha imekuwa ni ya kipekee. Sehemu nyingi nimetembea lakini sijaona ushirikiano kama huu ambao nimeona hapa Obekai. Na ninazidi kuwaombea ya kwamba mzidi kuwa na huo moyo. Na kama kuna mtu ambaye ninawaomba mshikane naye ili ya kwamba aweze pia kuwaonyesha mambo mengine ambayo labda hamjawahi ona. Wengine walitangulia hawajawaonyesha, hawajawafanyia. Lakini huyu ambaye anakuja, nina imani ndani yake. Ninamjua vizuri, ni mama ambaye ako na ujasiri, ako na uwezo na pia ni mcha Mungu. Mambo yake anatakanga iende straight. Sawa sawa?
Ndio.
Ukimwambia kitu unamwambia kitu ambao ni hakika. Kama hii ambayo aliiona tu kwa mtandao, akatutuma tufuatilie tujue iko wapi. Na kweli tumeipata kupitia dada yetu nimesikia anaitwa Black Sugar. Black Sugar, Mungu akubariki sana. Ametusaidia tukakuja tukapenya penya mpaka tukapata hii nyumba mahali ilipo. So na mama akaguzwa na akasema lazima asimame na huyu ndugu, asimame na hii familia. Hataki wakati anaingia kwa uongozi apate ya kwamba anaongoza watu ambao mazingira yao ama makazi yao yako duni. Sawa sawa. Kwa hivyo jambo lingine, mumuombee sana. Mungu ampatie nguvu, Mungu afungue njia zake za mapato ili msaada wake kwenu ikuwe pia mingi. Sawa sawa wapendwa. Nikimalizia, ametamani sana atengeneze t-shirts, lakini ni jambo ambalo kwa sababu hii mambo imetokea ghafla na alitaka aifanye kwa haraka, hatukukumbuka kwa wakati unaofaa. Lakini next time t-shirts zikitengenezwa, Si mnanijua mimi Dominic?
Ndio.
Na mimi ndio nasimamia hizo?
Ndio.
Nitawajali. Asante. Nimekuja na t-shirt moja. Hii ilikuwa yangu. Na ni moja tu. Lakini nimetaka nipatie mtu mmoja. Nataka nipatie mtu mmoja na mtanisamea. Hii t-shirt kwa sababu Dominic ni mkubwa sana haimtoshi, yeye ndio ningempatia. Nitapatia mke wake. Hii t-shirt iko na picha ya mheshimiwa na iko na maandishi. Si mmeiona? Hebu vaa. Vaa watu waone.
Yes.
Sawa. Mubarikiwe sana.
Yoba, nyene dekele kone laine, yoba, haleluya. Yoba, nyene dekele kone laine, yoba, haleluya. Yoba, nyene dekele kone laine, yoba, haleluya. Yoba, nyene dekele kone laine, yoba, haleluya.
Haya wamama, nimeshukuru. Huyu ndio Black Sugar. Yes. Nimefurahia sana vile mmefurahia kazi alifanya. Na Black Sugar, nataka kukuambia hivi, kuwa na ushirikiano wa karibu na mheshimiwa. Najua mtafanya na yeye kazi mingi, na kupitia hiyo wewe pia atakuweka mahali.
Amen.
Sawa sawa. Nafikiri nikimalizia nataka kusema ya kwamba Mungu awabariki sana wamama. Wapendwa wetu wamama wanafanya kazi na Emuria FM. Amen. Mungu awabariki sana.
Amen.
Mungu awainue sana. Na mkumbuke siku zinakuja ambayo tutakuwa tunaimba Caroline Juma. Caroline Juma. Caroline Juma.
Leo hii tunashukuru Mama Caro kwa kujitolea kuangalia undani wa roho yake na kukuja na kitu ambacho kinaenda kudumu katika maisha ya binadamu. Hapa tuko na kikundi kinaitwa Clusters of Obekai, Cluster Obekai, na pia nimefurahia kwa kazi mzuri ambayo wamefanya siku ya leo kupitia kwa Mama Caro. Kwa hivyo kwa yote tunasema ni asanti, na Mungu wa neema apate kuzidi kumneemesha kwa kazi yake ambayo anafanya kwa vijiji. Asante.
Kweli hakuna anayejua hatima ya mtu ila Mungu pekee.